Sawa, semaji, tuambie kwa namna ambavyo mchezo ulivyokuwa, mmeweza kutinga robo finali kwa kishindo magoli 7-0, mmeweka historia nyingine.
Sio magoli 7 tu kwa sifuri, ni magoli 7-0 Champions League. Ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni ligi ambayo inashirikisha timu 16 bora za bara la Afrika. Katika timu 16 bora kuna timu moja hii leo imefungwa goli 7. Kwa hiyo Afrika nzima hii leo imeshtuka, Afrika nzima hii leo imetingishika, Afrika nzima hii leo imestaajabu, Afrika nzima hii leo imefurahi. Na hiki kinakuwa ni kipigo kikubwa cha kwanza barani Afrika timu kukipokea. Na tumekwenda kuvunja rekodi, Horoya amevunja rekodi ya Yanga ambayo imedumu kwa miaka mingi ya kufungwa goli 6. Sasa Horoya amekwenda kumpiku bwana yule, yeye kafungwa goli 7. Kwa hiyo kwenye historia ya Afrika kipigo kikubwa zaidi anakishikilia Horoya cha goli 7-0, na kipigo kikubwa zaidi cha pili anakishikilia bwana Yanga, alikula goli 6-0. Kwa hiyo hii leo ilikuwa ni siku ya kuvunja sherehe, kuwatoa utumwani wenzetu ambao walikuwa wanashikilia rekodi mbaya kwa muda mrefu ya kufungwa goli 6. Hii leo tumekwenda kumfunga mtu goli 7 walau kumfichia aibu yake. Kwa hivi sasa mtu ambaye amefungwa goli nyingi barani Afrika ni Horoya, alafu anafuatia Yanga Afrika.
Sawa, semaji, wiki iliyopita mlitoa mchezaji bora wa wiki wa CAF Clatous Chota Chama, na siku ya leo, yes, nakuja hapo, na siku ya leo pia Chama huyo huyo amefunga hat-trick.
Tuzungumzie kwanza mechi ya leo. Tuzungumzie kwanza mechi ya leo. Mechi ya leo ina mambo mengi.
Ndio hapo sasa, yani naunganisha Chama huyo huyo.
Kama una maswali nitajiuliza mwenyewe nijibu.
Hilo hilo nijibu kwamba wiki iliyopita katoka mchezaji bora wa CAF wa wiki, lakini pia leo katupia hat-trick.
Labda nitangaze rasmi hii leo ya kwamba Clatous Chota Chama ndiyo mchezaji bora wa CAF Champions League 2022 2023. Sijaona na haitakuja kutokea katika timu zote 16 zenye wachezaji zaidi ya 200, mchezaji mwenye class, mchezaji mwenye ubora, mchezaji mwenye consistency kama Clatous Chota Chama. Kwa hiyo rasmi hii leo nikiwa kama semaji la CAF namtangaza Mwamba Lusaka kuwa ndiye mchezaji bora wa CAF Champions League. Ana kiwango cha hali ya juu sana, na kadri siku zinavyozidi kwenda kiwango chake kinazidi kuongezeka, kinazidi kuboreka. Hii leo amekuwa na tremendous performance, amekuwa na performance ya hali ya juu sana, amekuwa na ubora wa hali ya juu sana, amewafanya Horoya kitu mbaya kweli kweli, amewapindua, amewageuza na amewaweka hat-trick akiwa na kiwango cha hali ya juu sana. Lakini vile vile ukimalizana na Mwamba Chama, tumeshuhudia ubora wa hali ya juu sana hii leo wa Sadio Kanouté. Anatoka dimba la chini, anasogea, anakwenda kufunga magoli mawili. Superb sana. Jean Baleke ametuonesha kwa nini tutumia fedha nyingi kumtoa TP Englebert Mazembe, tukamwambia njoo Simba Sports Club. Anafunga goli 2, juzi kafunga 3, ndani ya siku chache ana goli 5. Huyu sio mtu wa kawaida. 2 za NBC, 3 za NBC, 2 za Champions League. Si jambo dogo mshambuliaji kufunga kwenye Champions League. Champions League amefunga Baleke. Pamoja na ugumu wake, lakini ndio mechi za wachezaji wa Simba. Zile mechi ambazo zinakwenda kuamua hatma ya wana Simba, zinakwenda kuamua furaha ya wana Simba, zinakwenda kuitikisa Afrika, ndizo mechi ambazo utamuona Shabalala, utamuona Kapombe, utamuona Aish Manula, utamuona Muzamir Yasin, utaona watu wakifanya kazi kubwa kweli kweli. Na hapo hapo tu niwaambie, inawezekana mnajua lakini hamtaki kusema, ni kwamba Aish Salum Manula, mchezaji bora wa Baraza la Michezo Tanzania BMT, hii leo anacheza mechi yake ya tatu ya Champions League ya ligi ya mabingwa Afrika akiondoka na clean sheet. Hii ni clean sheet ya Champions League yenye thamani zaidi barani Afrika. Aish Manula anaondoka nayo.
Semaji, ni faraja kiasi gani kuwa na wachezaji wa namna hiyo Simba Sports Club?
Ni faraja kubwa sana, ni faraja kubwa sana ukiwa na watu bora. Wanakuhakikishia matokeo, wanakuhakikishia kwamba watakusaidia kwenye nyakati ambazo unawahitaji kweli kweli. Simba tuna top class Players Afrika hii. Kuna wakati mambo yanaweza yakawa magumu magumu, haimaanisha kwamba Simba amechoka, haimaanisha kwamba Simba ni mbovu. Inakuwa tu ni game plans zinakataa, lakini hawa tuliokuwa nao ni wachezaji wa daraja la juu sana barani Afrika hii. Wachezaji kama hawa utawaona Raja, utawaona Mamelodi, utawaona kwa wakubwa wenzetu wakina Wydad.
Semaji, leo mmepiga mpira mwingi sana, narudia tena swali hili ya narudia, lakini haya ni maandalizi ya kuwafuata Raja Casablanca, itakuwa zaidi ya hapa.
Unarudia swali. Morocco na natangaza rasmi, kama kuna mtu yoyote anahitaji tende, anahitaji kanzu na mabaibui aniagize. Tarehe 29 tunakwenda Morocco kufanya shopping. Tayari tumeshaingia Champions League, hatuna wasiwasi, tunakwenda kubariz tu.
Kwamba ni kipimo tosha kabisa cha kukutana na Raja Casablanca na wao mkaenda kuwaua huko kwao.
Mambo ya kuwana na Raja sisi hata tuyazungumzie. Simba tumeshafuzu, tunakwenda kwenye mechi yetu na mwisho ya kukamilisha ratiba na Raja Casablanca, na baada hapo tunaanza mipango rasmi sasa kwa ajili ya robo finali. Yani kama CAF ingekuwa inaruhusiwa pengine mchezo wetu na Raja ungefutwa, yes, kwa sababu hauna maana yoyote. Raja ameshafuzu, mnyama kashafuzu. Sijui umeelewa eh? Kwa tungeachwa tu tukala zetu maisha tusubiri robo finali.
Na sio tu kufuzu, na milioni 35 za mama.
Achana na 35.
Sahau hilo.
Goli 7 Champions League. Unajua kuna watu ndio goli 7 tushamfunga hata nani? Tanzania Prison. Goli 7. Goli 7 yani, lakini goli 7 za Champions. Yani sasa hivi hapa ninapozungumza na wewe, rais wa CAF Dr. Motsepe amekaa anaangalia, inawezekana vipi Champions League mtu akala goli 7? Muda huu nazungumza na wewe, rais wa chama cha soka cha Guinea anajiuliza inawezekana vipi bingwa wangu mimi wa nchi anakwenda kula goli 7. Muda huu nazungumza na wewe, makao makuu ya CAF pale Cairo Misri wamekaa wanapitia goli moja moja. Imewezekana vipi mtu amekula goli 7 kwenye Champions League? Champions League ni michuano yenye hadhi kubwa sana. Mtu kula goli 7 si jambo dogo. Ninaamini ya kwamba vikao vingi vitakaliwa kesho ili kujadili huyu alafu goli 7 yani hajafungwa mnyonge. Horoya ni moja kati ya magiant wa Afrika. Horoya robo finali hizi za CAF ameshacheza mno usiku na mchana, lakini hii leo amekutana na pumzi ya moto, amekula goli 7. Na kwa muda mrefu wa Tanzania na wanasimba kwa ujumla na wa Afrika hawajashuhudia Simba ikipeleka pumzi ya moto. Pumzi ya moto ikimwingia mtu lazima wagombane wenyewe kwa wenyewe. Mliwaona Horoya wanapigana eh?
Tumekiona hicho.
Mliwaona eh? Sasa hii ndio pumzi ya moto, huwa inaingia kwenye ubongo katikati, inavuruga. Yani mpinzani, yani ndugu yako wa timu moja unamuona adui, mnaanza kugombana. Hiyo ndio pumzi ya moto, na hii ndio samba loketo, mchanganyiko wa boli tembee na samba ya Robertinho, unapata samba loketo. Pira biriani, amekula mtu goli 7.
Tukiacha ushindi huo, kitu ambacho semaji umekiona leo kimekufurahisha sana kingine ni kipi?
Kimenifurahisha kila kitu hii leo. Benjamin Mkapa ilikuwa super sana. Mashabiki wetu hii leo walikuwa na mzuka wa kutosha sana. Wachezaji wetu hii leo walikuwa na ubora wa hali ya juu sana. Kiukweli ni kwamba leo ilikuwa Jumamosi yetu. Leo ilikuwa siku yetu. Yani leo ilikuwa ni siku ya kuiteka Afrika, siku ya kuifurahisha Benjamin Mkapa, na ilikuwa ni siku ya kumpongeza Mama Samia Suluhu kwa kutimiza miaka 2 madarakani.
Na tuseme mfumo wa Robertinho umeshawaingia wachezaji sasa hivi.
Mmempongeza vizuri.
Mtu kala goli 7. 7 kaka.
Semaji ni
1 2 3 4 6 7. 1 2 1 2 inaitwaje ile? 1 2 2 3 4 5 6 7. 70 dhira'an fasluku.
Mbingu saba, magoli saba. Kila goli na mbingu lake.
Baada hapa niliwasikia mashabiki wa Simba wanasema sasa sisi robo finali huko tunamtaka Mamelodi Sundowns. Semaji vipi?
Kusema na ukweli wa Mungu, Simba tunamtaka yoyote robo finali. Hatuna sababu ya kuhofia hata kidogo. Kama utamhofia mtu maana yake huna hadhi ya kushiriki hii michuano. Sisi akija Wydad tuko naye, wakiamua kuturejeshea Raja tuko naye kuruka naye dansi, wakitaka kutuletea Mamelodi tuko naye, tuko tayari kukidimua naye. Yeyote CAF atakasema anamfaa Simba, Simba tuko tayari. Simba hapa tulikofikia, na wengine wanapaswa kuwa na mashaka na sisi, wanapaswa kutuogopa sisi. Kwa sisi tuko favorites. Nasema yoyote aje, tuko naye, tunamhitaji. Na Simba hatuogopi mtu Afrika hii, tuko hapa, tuko nao sawa
Kati ya yale saba lipi bora sana kwako?
yote.
Semaji, ni kweli umelia kwa furaha baada ya
Na hapa nasubiri mmalize kunihoji nikalie, kwa sababu kusema kweli goli 7 ni nyingi sana, kwa sababu utachekelea sasa mwisho kucheka nini? Ni kulia tu, lakini ni kilio cha furaha, ni kilio kusema kweli cha kazi kubwa ambayo wachezaji wetu wameifanya. Kama kuna watu wanapaswa majina yao kuandikwa kwa wino wa dhahabu, basi ni kizazi hiki cha wachezaji wa Simba Sports Club. Mabao 7 is not a joke jamani. Je, 7 sio jambo dogo. 7 sio jambo dogo, ni jambo kubwa kweli kweli. Tuna mabara mangapi? Tuna mabara 7 eh? Kwa hiyo kila bara na goli moja. Kwa hiyo unalichukua Afrika unaacha goli moja, unakwenda Amerika Kusini unaacha goli moja, unakwenda Europe unaacha goli moja, unakwenda Asia unaacha goli moja, unakwenda Pacific huko ndani unaacha goli moja. Kila bara unaacha goli moja, na kila mbingu tunapeleka goli moja moja.
Kwenye kulia utahitaji msaidizi au peke yako?
Sikilio cha furaha hiki nalia mwenyewe tu.
Kaka Ahmed, na swali moja. Simba inavyoendelea na matokeo haya mazuri, unaiona wapi katika siku za mbele zijazo katika michuano ya kimataifa na mafanikio yake?
Mambo ya kuona mbele ya Mungu hayo. Tufurahie ya leo kwanza.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba leo wamejitokeza kwa wingi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mashabiki bwana, wanafanya mimi nizidi kuwapenda na niendelee kuwatumikia kwa moyo mmoja, kwa sababu ukiwaita wanakuja, ukiwaambia tushangilie wanashangilia. Niwapongeze na niwashukuru sana mashabiki wa Simba ambao hii leo wameacha shughuli zao na kuamua kuja kuisupport timu yao. Niliwaambia kwamba hii ni mechi ya kuipeleka Simba robo fainali, na kila mwana Simba ana wajibu wa kuipeleka Simba robo fainali. Kwa hiyo tumeipeleka Simba robo fainali. Kila mwana Simba aliyekuja Benjamin Mkapa amesaidia Simba kwenda robo fainali. Kwa hiyo niwapongeze na niwashukuru sana mashabiki wa Simba. Sasa tuanze kujiandaa na mechi inayokuja, kwa maana mechi ya robo fainali. Uwanja haujajaa hii leo, tunahitaji siku ya mechi ya robo fainali Benjamin Mkapa iwe na mashabiki 60,000 na kuzidi, kwa sababu hiyo itakuwa ni mechi yetu ya kwenda kuvunja mwiko ya kuishia robo fainali kuitafuta nusu fainali. Na kwa timu hii tuliyokuwa nayo nusu fainali naiona pa kufikia tu, ni Mungu tu atushikie.
hata fainali kabisa?
Semaji umebadilisha mpaka ongee.
Fainali bado.
Semaji umeshusha sauti kidogo hapo kwenye finali.
Kwenye fainali. Fainali bado.
Kwamba wembelu wembelu unaenda kulimalizia wapi? Leo hakuna mambo ya rijojo hapa.
Kwanza leo nyumbani haturudi wana Simba. Tuna bana yule bana anauza nini pale? Mayai eh? Sasa unajua tukizungumzia goli 7 watu hawaelewi. Ofisa lete mayai 7 hapo. Utafune kama utamaliza.
Mimi tena jamani, au tunagawa hapa? Tunagawa hapa au tena?
Lete mayai 7. Anataka mtu mmoja ale, atakapopaliwa ndo ajue kama Simba leo tumefanya kazi kubwa. Na nitakupa wewe. Naomba mayai 7. Usiyafunge.
Anasema eti anaomba na maji.
Maji ya nini? Sisi wachezaji wetu wamecheza bila maji. Lete mayai 7. Muone kwamba watu wamefanya kazi kubwa hii leo. Mayai 7.
Semaji, mayai hayo.
Ndio muone kazi ni ngumu. Yanaunguza. Bwana najiko papa. Pole. Nani nimpe mayai 7 ale?
Katisha sana.
Ule peke yako. Basi acha tugawane gawane. Kamata lako ile moja. Sasa tusigombanie. La pili hilo. Ndio muone kazi ile kwa ngumu.
Semaji anasambaza upendo.
Mayai 7 goli 7.
Taratibu. Hayo ni mayai tu.
Semaji?
Sasa kama nyinyi mnagombania mayai, wanaogombania magoli itakuwaje huko? Haya, shikeni. Kwa hiyo
Hii inatafsiri nini semaji?
uone kila alokula atalipa. Kwa hiyo uone ni kwa namna gani kazi kubwa imefanyika. Umeona mayai 7 yalivyokuwa mengi eh? Basi na magoli 7 ndio mengi hivyo hivyo.
Nimeona.
Alafu ni magoli 7 ya Champions League.
Walikuwa wanasema kwamba zile mechi za mwanzoni mbili zile zilikuwa tia maji tia maji, unawaambia nini?
Kwanza mimi nilifurahi na niliandika wazi ya kwamba tunapenda namna ambavyo wanatukosoa, wanavyotubeza, wanavyotukosoa sisi ndio inatuvutia zaidi tuweze kujikosoa wapi tumekosea na tuende mbele zaidi. Lakini unaona kabisa utazamaji wa mpira wa watu una shida kidogo, hasa kwenye masuala ya kiufundi. Tulikuwa tunashinda goli moja Simba Sports Club, lakini haimaanishi kwamba tulikuwa na timu dhaifu. Game plan ilikuwa inakataa kutokana pengine na ubora wa mpinzani. Lakini kusema ya kwamba Simba mbovu, Robertinho hakuna anachokifanya, anashangilia tu. Na walisema Robertinho sio akifunga goli 3 watamkuta Kibaha kwa kushangilia. Leo kampiga mtu goli 7 alafu ana swing tu namna hii.
Kwamba kawaida kwa sawa.
Kwa hiyo sijamaliza maelezo. Nilikuwa nacheka kwanza. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba sisi wenyewe Simba tulikuwa tunafahamu wapi timu yetu ilipo in terms of quality. Kwa hiyo tulikuwa tunajua ni swala la muda tu kuja kuonesha klasi yetu. Tulicheza vizuri dhidi ya Vipers lakini tukapata goli moja. Tukacheza vizuri dhidi ya Vipers tena tukapata goli moja. Tulicheza vizuri dhidi ya hawa Horoya wakatufunga goli moja. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaona kwamba timu yetu ina hatua fulani inapiga, na hii leo ile hatua ambayo imepiga tumeiona hii leo, mtu amekula 70.
Tukushukuru sana.
Tumemaliza.
Au nataka ujiulize mwenyekiti.
Tuendelee kuhojiana.
Asubuhi hapa.
Na wewe bumba bumba swali hapo eh?
Semaji, naona ushangiliaji wa wachezaji na mwalimu unaendana. Mchezaji akifunga mwalimu anashangilia vile vile kama mchezaji. Haya ni mazoezi ambayo mwalimu anafanya ama ni kuishi vizuri na wachezaji?
Ni kuishi vizuri na wachezaji, lakini ni timu. Timu ni kuwa na uniform. Kwa hiyo mwalimu anaangalia wachezaji wake wanavyoshangilia na yeye anashangilia kwa namna ambavyo wachezaji wake wanashangilia.
Semaji, kuna mtu kaomba hapa. Anasema kwamba wewe bwana kitaaluma mwandishi wa habari, kama leo ndo ungetangaza mtanange huu, yani ungekuwa zako studio. Sawa, hiyo mshike mshike, yani ingekuwaje, ungetangazaje? Habari ya mnyama ungeitoaje?
Kuna mdada anataka picha, njoo.
Yaani kwamba upige picha kwanza semaji.
Na yuko sawa sawa.
Tukusindikize na wimbo.
Hapa.
Sawa, haya. Ungetangazaje hii yani mnyama yani kwa matokeo haya? Semaji wanasema eti umeloa hapo.
Nasikia na nyimbo. Sijatengeneza maneno.
Sawa, tupe kichwa cha habari kimoja tu cha magazeti kutokana na hiki alichokifanya mnyama leo. Kichwa cha habari kimoja tu.
Na mimi sijawahi kuandikia magazeti.
Bwana nini?
Sasa magazeti, ngojeni niwapeni mtaalamu wa magazeti, njoo.
Semaji anakwenda kutupa mtaalamu wa magazeti, nilimwambia tupe kichwa cha habari kimoja tu.
Wameniambia nitoe heading ya gazeti kesho. Sasa wewe ni mtaalamu wa masuala ya magazeti, Mwananchi na Mwanaspoti. Hebu tuambie kesho unaandika heading gani? Mzee Chuzi.
Unataka tuingie kwenye ile kesi na TCRA nini? Ya ile ya
Bana msachi sina hela.
7.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari.
Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!